Tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Hayo yalikuwa ni maneno ya meneja wa mchezaji wa aliyekuwa tunaweza tukasema aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba, goalkeeper ambaye alikuwa Tanzania 1, namaanisha Aishi Salum Manula, ambaye mpaka sasa hivi hajatajwa kwenye kikosi hicho. Jana wachezaji walivyokuwa wanatambulishwa, yeye jina lake halikutajwa mpaka baadaye kidogo ambapo complaint zilionekana ndo baadaye wakaja kumtaja kama mchezaji wao. Sasa meneja huyo akaanza kwa kusema tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia suala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote. Hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu hiyo. Aliendelea kwa kusema hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine, yani wachezaji wenzake wengine. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri, mpaka timu imerudi hajaambiwa lolote, na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndiyo jina lake likatajwa. Alimalizia kwa kusema alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini Simba wamekataa. Wao hawamtaki na kumwacha ondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemeje na zile za TFF pia zinasemeje, au zinaruhusu uhuni wa namna hii. Jemedari amejaribu kuuliza hilo. Lakini mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Hii haikubariki, alimaliza meneja wa mchezaji huyo. Sasa tukiliangalia kwa makini hili swala, mi ni kama linawatia doa klabu ya Simba, kwa sababu kama mchezaji ni ana mkataba na nyie na ni mnakiri kabisa ni mchezaji wenu, so hiki ambacho kinatokea, huu ni uhuni ambao ni uhuni wa kawaida. Kama mchezaji hamumtaki, mpeni release letter basi aende akacheze kwingine ambako yeye anatakiwa kwenda kucheza. Sasa mmeshikilia mamlaka yote, mchezaji hawezi kufanya chochote kwa sababu ana mkataba na nyie. Mnamzuia mchezaji asicheze kwa maana yake mnataka staff. Na kati Manula bado ni kijana mdogo ambaye anastahili kucheza timu yoyote ile na ni golie mzuri tu ambaye kufungwa na Yanga ile siku si goli 5, naamini ndo tatizo lilianzia hapo, lakini haimfanyi Manula kuwa golikipa mzuri. Yaani Manula ni golikipa mzuri ambaye anaweza akacheza Simba, anaweza akacheza Yanga na timu yoyote ile ambayo ipo hapa Tanzania, hata nje ya nchi anaweza akacheza. Sasa Simba ambacho wamekifanya, huu ni uhuni ambao haukubaliki hata kidogo. So mi mwenyewe naweza nikaungana na meneja wa mchezaji huyo kuhusiana na hili swala. Hebu mwachieni tu mchezaji, kama nyie hamtaki basi mwacheni aende sehemu nyingine akatafute ulaji, kwa sababu jana wachezaji wao walivyokuwa wanawatambulisha jina lake halikutajwa. So ni wazi kabisa kwamba hawana mpango naye this time, hawana mpango naye this season. So sasa kama hamna mpango naye, it's better mkamwachia, give him a release letter, then mwache aende akatafute maisha mengine upande mwingine. Sasa mnapoendelea kushikilia mkataba wake, mnakuwa mnamkosesha ulaji, lakini pia mnashusha kiwango chake, kwa sababu alitakiwa acheze na ligi zinaenda kuanza muda sio mrefu. Mpaka sasa hivi yeye hana timu yoyote na usajili unaenda kufungwa muda sio mrefu. Sasa ukiangalia hili si swala la kulipepesea macho. Hili ni swala ambalo linatakiwa likemewe, tena kwa timu kubwa kama klabu ya Simba kufanya vitu kama hivi. Hii haikubaliki na haikubaliki tena.